Kituo cha Kanda cha Silaha Ndogondogo amesema kuwa wote walio na silaha bila leseni watasakwa. Kindiki aidha ameongeza kuwa watafanya juhudi ili kupunguza visa kama hivyo.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesisitiza haja ya kuchunguzwa kwa silaha haramu zinazoshikiliwa na raia bila leseni sahihi ili kushughulikia suala la usalama nchini. Akizungumza wakati wa kubadilisha uongozi katika kituo cha kanda cha silaha ndogo ndogo RECSA, alisema kuwa ukosefu wa usalama umebaki kuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo ya nchi.
The matter of the negative and debilitating effects of small arms and light weapons in our region is as urgent and is as a priority as it was during the formation of RECSA. As you're aware, illicit trafficking in small arms and light weapons continue to fuel conflict in many of our countries.
Kindiki aidha aliongeza kuwa watashirikiana na baraza la magavana ili kukomesha usafirishaji wa silaha haramu ili kurudisha amani kwa maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama na kuwazuia majambazi kutumia silaha hizo.
It is my desire that our region and our continent will eradicate the trafficking in illicit small arms and light weapons, promote responsible arms transfer, and support sustainable peace building for the region and for Africa.
Aidha, alisema kuwa kama nchi tukidumisha amani tutapunguza visa vya mauaji na ujambazi, na kwa upande wake atahakikisha kuwa jambo la ukosefu wa usalama itaisha nchini.
A combination of critical natural resources, a young population, and arable land only requires one item to catalyze Africa's movement to the next frontier. And that catalyst is peace and stability. I am persuaded, therefore, that if we stabilize our region and our continent, the future of the world lies in Africa.
Ebi Kadinyi, Runinga ya Look Up.
Chama cha